Kubwa ambalo tunahitaji kuliona hapa ni kuona mchezo mzuri ambao unakwenda vizuri. Mnakumbuka mwaka jana pia mlishiriki kwenye bonanza, lakini ninachohitaji mimi kama mbunge wenu, kama ambavyo kata wamefanya, next time mwaka unaokuja jiandaeni, mshindane bodaboda kata kwa kata kama wapo, mshindane machinga kata kwa kata kama wapo, ili tuwe na timu 21. Maanake tutakuwa na za kata 19, ya 20 itakuwa ya machinga, 21 itakuwa ni ya bodaboda, lakini zinazotokana na ushindani. Kwa hiyo mnahitaji kupanga mashindano ya kwenu kwenye maeneo, kwenye kata, ili tupate timu ya kata itakayokuja, I mean timu ya jimbo itakayokuja kushindana kwenye Jimbo Cup. Kuliko kila mwaka tunakuja kwenye bonanza tu tunaburudisha. Lakini najua huko kuna wachezaji wengi, huku pia kuna wachezaji wengi, pengine hawajapata ile fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Sasa leo nawapa taarifa mapema, mwakani tunapokwenda kuanza kujiandaa, wanaposhiriki kwenye kata kutafuta mshindi wa kata, tunahitaji pia tuone bodaboda nao wakishiriki kata kwa kata, lakini machinga pia wakishiriki kata kwa kata, ili tupate timu mbili za kijimbo zitakazokuja kushindana kwenye mpira wa kwenye ligi ya Jimbo Cup. Tunaelewana? Hii bonanza tu kila siku haipendezi sana, maana mnafurahisha, baada ya hapa ni mpaka mwakani. Kwa hiyo kapangeni vizuri kupitia viongozi wenu tuweze kupanga ratiba vizuri. Mtasimamiwa na chama cha mpira wa miguu wa wilaya, watawaelekeza taratibu za kuweza kupata timu za ushindani. Mtaweka ratiba na kalenda yenu nzuri, ili tunapokuja kwenye Jimbo Cup na nyinyi mwe washiriki wa kushindania hiyo zawadi inayotolewa kwenye Jimbo Cup. Sawa sawa, eh? Basi niwatakie mchezo mwema na Mungu awabariki sana.
Turudi kwenye mstari, turudi kwenye mstari.
Shiti ni kadogo, sijui imebaki elo. Shiti kama nilovaa nayo kwa elo. Ila imetoa vidogo vidogo kweli yani. Lakini kuletea baba.
Yeah. Sorry, sorry, sorry.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.